The Weekend kinakujia kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili usiku, na mimi naitwa LATTY. Tunapiga story kibao, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mshikaji ambaye anatokea Idodomia pale ambako anafanya muziki wa Bongo Flava. Amekuja Dar anafanya muziki, akawa anaishi na Blaza, Blaza akapata mtu akaishi Kenya, akaishi Dar, Blaza akachukua hela. Story zote ziko hapa. Niko na Wise kutokea Dodoma, lakini anafanya vizuri sana kwenye muziki. Natamani ndo ngoma yako mpya.
Natamani nisahau, natamani nisahau, mapigo ya moyo yananienda mbio.
Ngoma ya Ebeneza ya Ben Pol imetoka na wewe ulikuwepo miongoni mwao.
Mm. Mm. Mm.
Lakini awali ilisemekana kwamba Ben Pol na wewe hamko sawa.
Mm.
Ben Pol sasa hivi anaishi Kenya ama anaishi Marekani kutokana na mke wake.
Mm. Mm.
Hizi story ulivyozisikia ziliwekaje mahusiano yako kati ya wewe na Ben Pol?
Hizo story hizo nimekuja kugundua. Mimi nilikuwa najua labda nazisikia peke yangu, lakini nikaja nikagundua mimi nazisikia na Ben naye anazisikia. Yaani kuzisikia kwetu hizo story kukataka kweli kulete, yani kulishapelekea kupeleka tatizo.
Tatizo.
Lakini siku tumekuja tukakaa tukaongea, tulipokuja kujua kwamba kumbe kuna watu tu wanaambia mimi na kuna watu wanamwambia yeye.
Wanapeleka. Yeah.
Tukaja tukaamua tu bana tusisikilize hawa watu. Unajua, lakini tuko poa kabisa. Kama unaona ile video yake ambayo mimi niko kama napiga drums na nini, niko pale. Lakini ngoma zake nashiriki sana. Mfano wimbo wake wa, kuna wimbo kafanya na Timaya unaitwa Sana, nimeandika wimbo huo asilimia kubwa.
Okay.
Kuna wimbo kafanya na Kiss Daniel nimeandika. Kuna projects ziko ndani, unajua. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtu ambaye tuko poa na tunashirikiana vitu vingi bado. Na tunaonana muda mwingi. Akiwa Tanzania lazima tuonane, sikupita muda tujaonana.
Okay, lini umeonana naye kabla leo?
Kabla leo nimeonana naye siku kama 3 zilizopita.
Ilikuwa Valentine ile alipokuwa.
Nimeenda kitu kama hicho.
Okay. Ni kweli kwamba Ben Pol alikufukuza nyumbani kwake?
Sio kweli, hakunifukuza. Kwa nini nifukuza? Hakunifukuza. Tuli shift tu, tulitoka sehemu ambayo tulikuwa tunakaa. Mimi yeye wakati tumetoka kwenye sehemu ambayo tulikuwa tunakaa, nahisi alisafiri. Mimi nikaenda, mimi nikamwambia sikiliza, mimi nitakuwepo sehemu niko poa kabisa. Kuna sehemu nahamia lakini nitakuwa poa kabisa. Na yeye akaniambia poa, in case of chochote utanipigia tu simu, tutawasiliana na nini. Poa, kwa nini nifukuze bwana?
Okay.
Hawezi kunifukuza.
Asante sana kwa Maraika kuhakikisha kwamba muonekano wangu hasa kwenye upande wa makeup unakaa vizuri, lakini pia unahakikisha kwamba naonekana onekana kidogo kwenye kioo na vitu kama hivyo. Watu wengi wanaamini kwamba let's say labda umetokea sehemu fulani mtasapotiana. Mfano ukisema Arusha tunajua kina Joh Makini, wakina Jinako, wakina Whozu watasapotiana. Umetoka Mwanza tunafahamu PQ, Young Killer watasapotiana. Dodoma tunafahamu wewe, tunafahamu Mwanza Central Zone, tunafahamu Nai, tunafahamu MC Pilipili, Ben Pol.
Kabisa.
Saiko yenu ya watu wa Dodoma, vipi support kwenye muziki na vitu vingine ikoje?
Mimi wenzangu kusema kweli wananisupport. Mimi naona nikifanya kitu naona Moni ana support. Kwa mfano wewe tushakutana pale kwenye walikuwa wanafanya project yao pale wakanialika, nikasupport, na mimi ngoma zangu naona wana support, wanazishare. Naona Pilipili anafanya hivyo pia, Beni anafanya hivyo. Kwa hiyo mimi naona tuko sawa, na wao wakiwa na kitu chao wananitumia. Moni labda, Moni tunakutana mara nyingi. Tunakutana kwenye shows, tunakumbushana stories za zamani. Wakati tuna hustlings na nini, unajua? Kwa sababu Moni nimesoma naye nakumbuka, alinipita madarasa kadhaa, lakini nilikuwa namuona anaimba tangu shule na nini. Kwa hiyo mimi naona tuko poa tu, tuko sawa tu.
Okay.
Yeah, mimi naona tuko sawa kabisa, tunashirikiana vizuri.
Okay. Wise ametoa ngoma nyingi nyingi sana. Kuna ngoma ya mama ametoa, na pia hivi juzi kama sijakosea uliposti kwenye Instagram yako concerning ngoma ya mama. Na tunafahamu kwamba watu wengi sana mama zao hawapendi kuwaweka karibu na vitu vingine. Ni kweli bado mama yako mpaka sasa hivi ana mchango kwenye maisha yako? Nazungumzia kufacilitate zile labda mama nimekwama kodi, nimekwama nini, na ile ikapelekeaga story kwamba wewe ndio ulikuwa unalipa new kodi kwenye nyumba ambayo mnakaa wewe na Ben Pol.
Hapana, hiyo kulipa kodi sio kweli. Kodi alikuwa analipa Beni mwenyewe. Umeona? Beni alikuwa Beni sana anapiga michongo yake, Beni yuko sawa juu kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo sio kweli kwamba mama ndio alikuwa anafanya hivyo, hapana. Isipokuwa mimi kama mimi naweza nikakwama siku. Japo sipendi kumsumbua mama kwa sababu nimeondoka mimi mwenyewe nyumbani na kuja kutafuta maisha yangu mengine.
Sio kama mama ananiambia nyumbani ondoka au nani, hapana. Chumba changu kipo pale na nini. Kwa hiyo sipendi tu kumsumbua mama kwa sababu mimi mwenyewe nimeondoka pale nyumbani. Mimi ndo nafanya mitikasi yangu. Imetokea nimepata tatizo na nini, yule si mama. Namwambia bwana mama, msupport kitu fulani. Mama bana leo kuna kitu fulani hakijaenda sawa. Mama bana kuna kwenye video hapa kuna location imepelea na nini. Unajua? Nafanyaga hivyo na nafanya na support japo sipendi kumsumbua. Na yeye mwenyewe anaona kabisa nikimpigia simu basi kweli hiyo tatizo iko serious.
Yeah.
Lakini tunafanya kazi. Naandika ngoma na wasanii wanalipa, YouTube inalipa. Shows tunafanya kama mfuatilia vizuri mwaka jana mimi shows nimefanya show kubwa tu.
Yeah.
Yeah.
Ukitoa Ben Pol, ukitoa Moni, ni msanii gani ambaye kwako wewe unasema yes? Sababu ungewataja Ben ungesema is my brother. Yaani ungesema Ben anafanya vizuri kwa sababu unajua ni kaka yako.
Kabisa.
Ungesema Moni kwa sababu ni mwanao sana na waga mnakutana sana.
Kabisa.
Nataka uniambie wasanii wawili ambao yani ukitoa hao unasema yes, kwako wewe ni the best.
Anston mkali sana.
Anston.
Anston mkali sana rafiki yangu. Lakini Fobi anafanya vizuri sana pia. Japo anapenda sana kunizingua Fobi kwa posti zake, anapenda kuniposti mieyusho lakini anafanya vizuri. Mbosso naye anafanya vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Tukianza kwa Hanstone. Hanstone ni mshikaji wako sana na huwa mnaongea vitu vingi sana. Mara ya mwisho Hanstone tulimsikia kwenye yani alionekana kwenye ngoma ya Maua Sama hiyo kote, lakini tulimsikia kwenye ngoma ya Chibonge japo hakuwa pia kwenye video, na stories zikaanza kwamba Hanstone sasa hivi anaelekea WCB, na wengine tukaona picha maybe yuko Konde Gang. Yuko Konde Gang, yuko WCB.
Anston.
Mimi na wewe tu. Hem, tulizima basi. Tunarudi tena. Ehem. And sasa hivi ukitoa Hanstone ambaye umenongoneza kwamba
Yupo kwao.
yuko kwao.
Yupo Sinza.
Yuko
Yupo kwao Sinza. Anston yupo Sinza kwao.
okay, yuko Sinza. Okay. Lakini umemsema Mbosso. Unadhani Hanstone akiwa WCB na Mbosso WCB na aina ya muziki ambao wanafanya kidogo na relate?
Yaani kwa mfano katokea wapo hivyo, si ndio? Kila mtu mkali kwa style. Anston anafanya muziki mingi kusema kweli. Kwa sababu namsikia sana na nimeshamsikia sana. Nimesikia ngoma zake nyingi sana ambazo hazijatoka. Anston anafanya muziki mingi sana. Anabadilika sana. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa silaha yake popote pale atakapokuwa.
Okay.
Hiyo naona itakuwa silaha yake.
Okay. Na Fobi, unadhani Fobi kinamkwamisha nini? Anaandika sana, anaandikia watu vizuri sana, anashoot video quality, lakini kama bado watu hawamsikii ama hawamuelewi Fobi, unahisi Fobi anafeli nini?
Navyohisi siku hizi ujue watu kuna vitu vingi wanavyooma. Yaani watu wamepunguza sana kuyapa masikio muziki tu mzuri peke yake. Wanataka na matukio mengine. Ndio ukiacha muziki. Ndio maana unaweza kukuta wanataka vitu kama hivyo.
Fobi agombana na Hamisa.
Umeona? Ndio maana unaweza kukuta mtu, unaweza kukuta labda mtu hajai labda ngoma yake moja akatoa ngoma ya kwanza, unaona kabisa mtu hajastruggle na nini, lakini kwa sababu labda mchumba wake mimi hapa. Sasa kwa mfano nimekutolea.
Chumba yake wewe.
Au mchumba wake fulani, mchumba wake Justin Bieber. Watu wanaona mchumba wake Justin Bieber kaimba nini? Unakuta dude lake hilo linaenda lina trend, hilo kibao linakuwa all over, unajua? Haita kama ameimba vizuri au hajaimba vizuri.
Ila kwa vile mchumba wake Justin Bieber
Kwa sababu mchumba wake Justin Bieber, kwa watu wataka waone, hebu ngoja tumuone mchumba wake Justin Bieber, si unajua?
kaimba nini?
Au bwana huyu kaachwa na Migos. Umeona? Lakini naye katoa kibao, hebu ngoja tumwangalie. Unajua? Kwa hiyo
Na hiyo ndio ilipelekea kwamba ngoma yako ya kwanza kwenda sana baada ya kuona kwamba shemeji yako aliyesemekana shemeji yako kipindi hicho Ebitoke video kutazamwa, kwa sababu Ebitoke ndio alikuwa video vixen.
ngoja tukaangalie bwana.
Shemeji yake, mtu na shemeji yake.
Ebitoke yupo wanafanya nini kwenye video, unajua? Kwa hiyo vitu watu ndo wanavipenda sana.
Okay.
Muda mwingine watu ndo wanapenda sana. Kwa hiyo sisi ambao unakuta tunaimba ngoma nzuri na nini, tunabidi tutumie nguvu kubwa.
Nguvu kubwa kuelewesha. Okay.
Umeona? Na kweli wasanii ambao hawana hizo, wasanii wanatumia nguvu kubwa.
Okay.
Kwa ndugu yangu mmoja anaitwa ZQ, tunamjua huyo. Huyo anakutumia link huyo mpaka unasema yes, nimekubali. Unaona mtu ana hustle.
Anatuma link afu anakwambiaje?
Unaona kabisa huyu mtu ana hustle huyu. Umeshansoma? Kwa hiyo maana yake asipofanya hivyo,
Hamna atakayetazama.
kwa hiyo mtu ana push. Kwa hiyo sisi tunatumia nguvu nyingi ambao tunategemea muziki. Kwa hiyo na Fobi naye ndio hivyo hivyo, na wasanii wengine wote ambao wana uwezo au wana ngoma nzuri au wanaimba vizuri, Au hawana matukio au hawafanyi matukio au hawapendi matukio, wanajikuta wanatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo inachosha muda mwingine inakuwa kidogo.
Ulimaliza chuo, watu wakategemea maybe utaifanyia kazi career yako kutoka nayo chuo, na the same kwa mshikaji wako Moni. Moni naye alipomalizaga watu wakamwambia baba tafuta kazi, Moni umwambii kitu kuhusiana na muziki.
Kweli.
Kwa nini watu waje kuona unafanyia kazi career yako? Ulisomea nini vile?
Maabara.
Yes, maabara. Kwa nini haukufanyia kazi yako hicho kitu ambacho ulikisomea na ukachagua muziki?
Maabara kusema kweli muziki ndio napenda sana kusema kweli kuliko kitu kingine.
Okay.
Shule inawezekana tu ile bi mkubwa ile nyumbani. Mimi kusema ukweli kabisa, yani kusema kutoka moyoni, sio kati ya watu ambao wanaamini katika shule kabisa, yani honest. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nasoma kwa sababu umefaulu form 4, umekwenda form 5 na form 6, umefaulu form 5 na form 6. Mama yako anasikia raha, anaona sifa.
Unaenda.
Umeenda chuo, umeenda chuo unapata mkopo, sijui bumu ile, unasikia raha hicho kipindi.
Mwanangu, kafaulu jamani.
Lakini mimi nisikuwa katika, yani haikuwa kitu yangu. Nilikuwa natamani muda uende umalize, nifanye vitu vyangu kwa uhuru.
Okay.
Ambao ndo nafanya sasa hivi. Kwa hiyo hiyo kwa sababu vile vyeti navyo si vipo tu, havi expire, haviozi, havifanyi nini.
Okay, muziki.
Vipo tu pale. Kwa hiyo siku nikijisikia nataka nifanye profession yangu, nitafanya. Kuna siku moja nataka nijaribu. Nikaenda sehemu nika apply, wakaniambia poa, njoo kesho saa 2, lakini mkataba huu hapa, utakuja saa 2, utatoka usiku saa 3 saa ngapi? Utapumzika Jumapili. Sasa hapo nikaona session ningefanya saa ngapi, ningetunga saa ngapi? Au interview na interview kama hivi ungekuja saa ngapi? Unakuta muda mwingine ningekuwa kazini sasa hivi.
Sasa hivi uko kazi.
Kwa hiyo ni ngumu kufanya muziki na kitu kingine. Kwa hiyo sasa hivi nimeupa nafasi muziki.
Okay. Huyu hapo ni Wise kutokea kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, ambako kwa mara ya kwanza lebo ya mafuta ile ya Blaza Bernard Paul alimtambulisha kama msanii wake na akaachia ngoma ambayo ilihit kinoma noma. Video vixen alikuwa enzi shemeji yake Ebi Paul, ngoma ikaenda ikatazamwa, alikuaga Ebi Paul, hapo sasa hivi tunamfahamu kama Annelisa, ndo shemeji wa dunia, wifi wa taifa, wifi wa dunia.
Lakini hiyo shemeji yake hiyo. Hiyo sasa sijui wapi, labda kwa ndugu lakini sio pale.
Lakini huyu hapa ni Wise kutokea kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, ana ngoma yake mpya Inatamani, ambako inapatikana YouTube, unaweza kwenda kule ukaitazama. Of course ni bonge moja la video ukiitazama.
Kabisa.
Mshikaji katulia, lile kofia liko wapi?
Lipo.
Tutakuja kulicheki ile kofia kali sana. Itabidi tuongee kidogo.
Lipo.
Lakini ameongea mengi kuhusiana na muziki wake wa Bongo Flava, pia story ambazo zilikuwa zikiendelea kuhusiana yeye pamoja na Ben Pol. Tukutane Jumapili saa 3 kamili kwenye marudio, ama wiki ijayo saa 2 kamili usiku kwenye ST Swahili. Nazungumzia kila weekend unaitazama kupitia Jumamosi saa 2 kamili usiku. Lakini pia kumbuka, unapoitazama hiyo unapata kutazama ngoma kali za muziki wa Bongo Flava, Udaku Udakuz pamoja na vitu vingine. Shout out to my girl Maraika.